Mkwe.
Ama uchukue mama mkwe, maneno ishe.
Mimi nataka tu bibi yangu arudi. Sitaki kuoa mwingine.
Lakini wewe hii maneno umeikalia sana, ungesema mapema.
Ameficha sana.
Umeficha sana, ni kama wewe pia unafika mahali unataka kuingia box.
Si.
Unataka mama mkwe akukule?
Hmm?
Mimi nataka bibi yangu nikule, si mama mkwe.
Sasa tangu mtu afike aende sokoni akununulie boxer. Si kuna kitu ni kama unaendanga unakubali.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Make sure umeweza kusubscribe na kawaida yetu ni kama kawaida. Tuko hapa ni wapi?
Hapa tuko Murumba Kingandole.
Ehe.
Mimi naitwa Hiriomoto.
Murumba iko Busia.
Busia County.
Busia County eh?
Yeah.
Kigandre Murumba.
Murumba.
Karibu na Matayos. Ama Matayos iko pande hii.
Sasa Matasi iko maili, Murumba iko pande hii.
Eh, kwa hivyo Matayos iko pande hii.
Yeah.
So hapa ni Murumba.
Yeah, hapa kwa Murumba.
Murumba, Matayos iko pande hii.
Pande hii.
Na pande hii.
Pande hii unaenda nini? Buhalarire.
So mimi naitwa Johncena Silver na make sure umeweza kusubscribe. Huko TikTok Johncena Silver, Facebook, Instagram, everywhere Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umeweza kusubscribe. Wewe umeniona wapi? Facebook, TikTok ama YouTube?
Nilikuwa na YouTube.
Ndio mimi. Nidunge, dunga.
Yeah, nilikuwa na YouTube.
Nimefika.
Mimi naitwa Hiriomoto. Natoka huko Murumba vile nimekuambia. Sasa
Shida yako ni gani? Ulikuwa umenielezea na nimesahau.
niko na shida.
Mimi nimefika tu.
Niko na shida. Na hiyo shida ni nilikuwa na beshte yangu nikamwelezea, akanipea namba ya daktari ataweza nisaidia.
Na wewe ukanichanga ukaconfirm kwanza.
Nikapigia huyo daktari simu, nikamweleza, akaniambia nikuje siku ya leo.
Ndio amefika hapa. Hebu nishikie hivi. Nishikie hivi nifunge hii nguo ni ya white so kuchafua huko sina bibi. Ndio huyu Mr. Daktari.
Yes, John mwenyewe.
Yes.
Kwa salama?
Sawa, daktari.
My friend, bari ya huku.
Yes. Salama labda yako.
Nimefika. Nikae ama nisimame?
Unaweza kaa tu.
Ai, he. Ai.
Upendi kukaa.
Sipende kukaa sana. Najua naenda mbali, nikikaa hivi naanza kushikwa na uvivu. So niko nyumbani.
Yes.
Kwa salama lakini
Hapa niko salama lakini nyumbani sina usalama.
Nyumbani yako salama.
mahali nimefika lazima usaidike kitu kimoja ama viwili. So ile ya kwanza ni gani ndugu yangu? Tuanze na gani?
Ya kwanza ni kwa nyumba sina usalama na bibi. Anasema sina nguvu kwa malazi. Hiyo imeleta shida kwa nyumba sana. Hata ilibidi amekimbia, ameenda kwao, akarudi nyumbani na mama mkwe. Mama mkwe pia akaniambia, kijana wangu huna nguvu.
Anatangaza tu. Ameenda akatangaza kwa mama mkwe.
Aliye kwa mama mkwe akasema mimi sina nguvu kwa malazi. Sasa amekuja na mamake nyumbani, mama mkwe pia akaniambia sina nguvu kwa malazi. Nikastuka sana. Nikauliza mama mkwe, wewe unajuaje kama sina nguvu kwa malazi? Akaniambia msichana wangu ndiye ameniambia.
Ongeza sauti kidogo.
Akaniambia msichana wangu ndiye ameniambia. Sasa nikamwambia acha kufuata ya msichana wako.
Songa.
Acha kufuata ya msichana wako ati amekuambia.
Nguvu za kiume.
Nataka wewe ujipitishe mwenyewe niko na nguvu ama sina. Sasa nikamwambia acha msichana wako abaki huko, wewe nibaki na wewe huko. Ndio ujue mimi niko na nguvu ama sina. Akaniambia sasa hiyo tutaanza aje hiyo? Mimi nikamwambia bila tunaanzanga msichana wako ndio tutaanza tu na wewe. Ndio ujue mimi niko na nguvu. Acha kusikia yenye msichana wako amekuambia. Sasa hii kitu imeleta shida kwa nyumba sana.
Watoto wako wapi?
Watoto bibi alienda nao kwao kwa watoto watatu.
Na nini inaendelea wewe na huyu mama yako mkwe huyu? Tunaonyeshwa hapa kuna kitu hapo, sijui kama ni kizuri ama ni kibaya.
Sasa huyu mama mke huyu vile msichana wake alimwambia ati sina nguvu, Huyo mwanamke, huyo mama mkwe, message yenye ananitumia nashindwanga hata kureply. Hata kumwambia msichana wake message yenye mama yake ananitumia nimeshindwa. Kila mara anapiga simu, anatuma message. Sasa nimeshindwa, ndio imebidi nitafute daktari anisaidie.
Na huyu msichana umemuoa kutoka wapi?
Huyu msichana nimemuoa anatoka Igero, Matayos.
Wa Matayos.
Igero.
Wewe unapenda bibi yako ama unapenda mama yake?
Mimi napenda bibi yangu kwa sababu ndio nakaa na yeye.
Na mimi naonyeshwa hapa ni kama
Anapenda mama mkwe.
we my friend. Eh? Mtambo inakataa.
Eh?
Mama mkwe anakutaka.
Anataka kivipi?
Anataka wewe.
Anataka mimi.
Mtambo ina sio mimi nasema ndugu yangu. Naona kile naonyeshwa hapa ndio nakwambia.
Sasa mama anataka nikuwe mfanyikazi wake ama nikuwe bwana wake ama nikuwe nini? Ama pasta nini? Sielewi hapo.
We John, maneno iko hapa.
Eh.
Kuna maneno iko hapa. Hey, hey, hey. Mama mkwe amewahi kutumia message.
Hata saa ametuma vile tuko hapa ashatuma.
Message inasema nini?
Ni ngumu kuisoma hii.
Ama hutaki kuisoma?
Inakaa hii nitaki kuisoma, ni siri yangu tu.
Ah, lakini ulisoma.
Ulisoma nini?
Mimi nasomanga mwenyewe, sisomiangi mtu.
Hey, hey. Hapo kuna problem. Hey, hey, hey. Ati unaiona lakini hutaki kusoma ama ulisoma lakini hutaki kusema.
Naweza semako kidogo yenye huwa nasoma lakini siwezi soma zote. Ndio kuna siku alinitumia message akiniuliza boxer navaa namba ngapi? Nikashindwa.
Boxer nataka kununulia boxer size.
Yaani wewe sisi kwetu unaona Waluya na Wajaluo wanasemanga wa shemeji ni mboga. Sasa mama mkwe ameona wewe ni mboga, anataka kukukula. Sijui anataka umukula ama akukule, sijui. Kuna kitu hapa imejificha hapo, lakini wewe unaficha ficha hutaki kusema.
Mimi huwa najua kuanzia kitambo, najuanga mboga nakuanga shemeji yako.
Shemeji ni mboga na mama mkwe pia ni mboga.
Mimi najuanga hivyo. Hii sijaisikia hiyo ndio nasikia.
Inasemwanga huku nje nje, sikiza sikiza wasee utaambiwa.
Unasikia shemeji ni mboga lakini mama mkwe si mboga. Hujasikia mama mkwe mboga.
Sijaisikia mama mkwe ni mboga.
Shemeji ni mboga lakini mama mkwe je?
Sijaisikia mama mkwe ni mboga. Najuanga tu mama mkwe ni mama mke.
Sasa kwako ndiye nasema hivyo.
Mama mkwe ni mama.
Sasa kuna problem. Ndio nimeuliza unapenda mama mkwe ama unapenda bibi yako?
Mimi napenda bibi yangu.
Na hii maneno imeendelea muda gani? Na unaficha ficha hata hujaiambia mtu ukweli. Mwambie mimi sikuta, unajua kitu kama ni mbaya ni mbaya.
Shikilia hii.
Unasikia? Kama ni mbaya ni mbaya.
Ni mbaya.
Mbona usimwambie tu mimi sitaki hiyo maneno?
Sasa tu kwanza kumwambia ni mbaya, nimeshindwa kumwambia kwa sababu ni mama mkwe. Sasa nimeshindwa.
Unajua ukisema umeshindwa inamaanisha umeingia box.
Bado sijaingia.
Kitu kama ni mbaya ni mbaya. Kama hata kuharibike sema ni mbaya. Ama namna gani John? Kitu kama ni mbaya sema ni mbaya, matokeo baadaye, kuliko ficha ficha hivi. Na mambo inaenda ikiharibika mpaka mahali imefika, naona uhusiano hakuna.
Sasa nilikuwa nataka msichana wake arudi kwangu ndio nimueleze.
Umweleze.
Ndio nimueleze sasa, lakini bado
Najua ni vile hachakundua, angekuwa amekundua hata hawezi rudi. Mama mkwe alikuwa anataka msichana aondoke. Si unaona aliondoa watoto.
Yeah.
Watoto wako kwao.
Kwa kwao.
Bibi pia amefuata.
Yeah.
Ndio baba mkwe apate nafasi ya kuongea na wewe sasa vizuri, akukamate hivi akukule. Yaani uko na bibi na watoto na wako ameshawaondoa.
Wako.
Ubaki peke yake, mbaki
Peke yangu.
Amkule.
wawili sasa.
Mama mkwe amkule.
Mtambo ndiye anasema, sio mimi, si mambo yangu jamani. Sasa na unajua alikuwa amepanga kukutembelea kesho.
Aliniambia kwa alituma message iko kwa simu
Alikwambia message iko kwa simu.
Ujongeka hivi na moja.
Na ulikuwa umeogopa kunielezea hiyo.
tena akanipigia.
Nilikuwa nimeogopa lakini sasa mahali imefikia inabidi sasa nikwambie unisaidie.
Achilia.
Hey, kesha anakuja ameshajipanga na anakuletea zawadi. Amekununulia boxer mbili, ameshanunua. Maana mama mkwe anakununulia boxer. Ndio maana nimesema kuna maneno hapa my friend.
Sijaiona ndio itakuwa
Boxer sio pikipiki.
boxer ya kuvaa hii.
Nguo. Boxer Aleko. Boxer Aleko.
Ai, mama mkwe. Yaani mother in law. Kuna kipindi inaendeleanga ya Citizen. Inaitwaje? Mother in law.
Yeah.
Unaifuatilianga?
Saa zingine huwa kama niko na time huwa naifuatilia.
Inakuja ni kama yako inaenda ikiingiana, sijui kwa nini inakuja hivyo. Yaani mother in law.
Inaingiana yake.
Hiyo mshoshana nifurahishanga sana.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Hiriomoto.
Oh.
Sasa mi nataka kuweka mpaka. Kama unataka kurudisha bibi yako huyo
Ama uendelee na mama mkwe.
ama tufunge hiyo biashara utafute mtu mwingine.
Ama apende mama mkwe.
Ama uchukue mama mkwe maneno ishe.
Mimi nataka tu bibi yangu arudi. Sitaki kuoa mwingine.
Lakini wewe hii maneno umeikalia sana, ungesema mapema.
Ameficha sana.
Umeficha sana, ni kama wewe pia unafika mahali unataka kuingia box.
Nimeficha lakini sijaingia boxi.
Unataka mama mkwe akukule?
Mimi nataka bibi yangu anikule, si mama mkwe.
Sasa tangu mtu afike aende sokoni akununulie boxer. Si kuna kitu ni kama unaendanga unakubali hata kama unaogopa uko na wasiwasi kidogo.
Hata kama amenunua boxer mimi sijui, hajaniambia ameninunulia.
Anakuletea. Kama si kesho ni kesho kutwa anakuja kwako kukuona. My friend, na hiyo message uko nayo.
Sasa akikuja ataingia kwa nyumba ama atabaki tu huko nje?
Akuja ama asikuje?
Mama mkwe asikuje.
Ai, hii maneno ni ngumu sana hapa sasa. Maneno ni ngumu. Itabidi sasa tufanye maneno wakombane huko wapigane ndio bibi arudi. Na bibi akirudi mama mkwe atakuja.
Yeah.
Hiyo ndio kitu inafaa ifanywe kama emergency sasa. Hiyo maneno ijulikane huko huko. Hata yaani ijulikane, msichana ajue kuna shida, mama ndiye anaharibu ndoa yake, wakombane wapigane, akuje.
Huko. Akuje.
Ama unataka mama akuje?
Nataka bibi akuje.
Sasa bibi inafaa atakuja kesho. Leo kuna mfurukano huko.
Shika hii.
Yeah, one by one. Kuna mfurukano huko my friend. Nataka wafurukane huko kabisa. Wafurukane, bibi arudi. Leo usikubali watoto warudi waende wakae mbali na wewe. Watoto wakae, hiyo ni watoto wako.
Yeah.
Mama mkwe ndiye hana mwelekeo my friend. Wewe uko na msimamo. Hata kama uko na wasiwasi kidogo. Ndio.
Yeah.
Atakuja. Kitu kingine ungependa nikusaidie?
Nitakuja.
Hapo tumemaliza. Hiyo ni kazi yangu, wewe niwaachie. Kitu kingine?
Sawa sawa. Vitu vingine bibi vile aliniambia sina nguvu ya kiume, nikamuuliza sasa nifanyaje ndio nikuwe na nguvu ya kiume? Akaniambia hiyo tumbo yako ndio kubwa, nipunguze.
Nguvu imerudi chini kabisa.
Ati nipunguze tumbo, nguvu ndio irudi. Sasa nikamuuliza tumbo nitapunguza aje?
Sasa utapunguza aje na una au kitambi hauna, ama ni kukula sana.
Nimuuliza tumbo nitapunguza aje? Nitapunguza aje?
Unajua?
Nikampea example, kuna jirani yangu Mwalimu Kasuku. Akona kitambi kubwa kushinda yangu, lakini sijaisikia bibi yake akilalamika. Mbona wewe unalalamika? Sasa nikamwambia ukitaka nipunguze kitambi nipunguze aje? Ati tupunguze kukula. Punguze kukula, ukishapika ukiweka chakula kwa meza, nashibanga kukutangulia. Na kuacha kwa meza kama bado wewe unakula. Alafu sasa unasema nipunguze kukula. Nipunguze aje? Na mimi nakulanga kushiba, sikulangi kufurahia, nakulanga nishibe.
Oh. Eh.
Ndio nipate nguvu ya kutafuta tena kesho. Sasa nitapunguza aje kukula?
Hey, sasa unajua mtu mwenye anajua kutafuta.
Sasa shida ndio iko hapo tena.
Eh?
Lazima akule.
Akule, ashibe.
Huwezi kuwa umetafuta na ati haukuli, mbona?
Mm. Lazima nikule nishibe.
Mbona uchinyime, mbona uchinyime? Najua mtu inafaa aache kukula sana ni mwenye ajui kutafuta.
Yeah.
Kama umetafuta unga, umesiaga vizuri, umeleta kila kitu, usiukule.
Yeah.
Ni mali yako.
Eh.
Hmm?
Nakulanga kushiba, si kukula tu ati kufurahia.
Pana kukula haina shida.
Mm.
Ukikula sana na ujue kutafuta, hiyo ndio makosa.
Mm.
Kama unajua kutafuta, my friend, we kula hata ukitaka ukule, uamke usiku saa 6 weka ugali ingine, asubuhi amka tena na ingine, hakuna mtu atakuuliza as long as umefanya nini, umetafuta.
Nikule. Mm. Nimetafuta.
Hiyo usitishwe.
Yeah.
Yeye ndiye ako na shida, yeye ndiye ako na shida na mama yake, sio kopi ama anachochea na atarudi.
Sasa hiyo ndio shida inanisumbua. Mm. Mm. Mm.
Ni hiyo tu mambo ya midomo midomo, unajua hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida, unamuelewa.
Mm.
Akikombana wewe usikombane, wewe amuka, enda tembea tembea, utarudi amepoa.
Mm.
Sawa sawa.
Sasa hiyo mdomo anaongea ati
Usishinda hapo mkichipisana na bibi.
mimi sishindangi nyumbani, nashindangi nje nikitafuta.
Akiongea we nyamaza, kula ugali yako, shiba, nawa vizuri, kunywa maji, muache akiongea, we enda tembea.
Mm.
Kuja na unga ingine, hata kama ulikuwa hata kama ichaisha, kuja na ingine hata gunia, weka hapo. Sawa sawa. Na akipika kidogo, rudi kwa jikoni.
Sa.
Najua anaweza fika mahali aanze kupunguza maji bwana.
Mm, yeah.
Hmm?
Mm.
Unaona anakuwekea kaugali ni kama ya kuteka panya. Kali saisi.
Sasa nikikula nishibe, alafu tuende kwa malazi, aanze tu kusema nakwambianga upunguze kukula, ona una nguvu, nitafanya aje?
Wachana na yeye, nguvu inaenda kurudi hata atashtuka.
Okay.
Yeye sikushtue.
Mm.
Nikitoka hapa kila kitu iko sawa, network inarudi. Na si ati kukula ndiye inafanya network ipotee.
Mm. Huwa nashindwa sasa.
Wewe usijali.
Okay.
Mambo yako si mingi, haina uchawi mwingi. Mama mkwe ndiye amekuwa anakuletelea visirani, lakini ende inaenda kuondoka.
Mm. Mm.
Siwe na wasiwasi.
Nitafurahia sana.
Hiyo inaenda kurudi.
Okay, nitafurahia sana hiyo. Imenisumbua sana.
Sasa advice kwako ni moja.
Mm.
Kitu kama ni mbaya ni mbaya, mkatase life life.
Mbaya. Mm.
Mwambie ukweli, mwambie akirudia akikutumia message tena, unaenda kuripoti yeye hata kwa chief. Aitwe huko aeleze nini anatafuta kwako.
Mm.
Hmm?
Yeah.
Kama ni ng'ombe, hata siku hizi si lazima ulipe ng'ombe.
Mm.
Ama ni uongo?
Ni hiyo tu.
Mahari ni kuelewana. Na mahari ya muhimu bibi pia inafaa contribute. Si ati wewe tu waseme tunataka mahari itoke wapi?
Yeah. Wewe
Bibi achangie.
Hmm? Ama uko nayo?
ndio natafuta, sijapata.
Hata usitafute, kama hakuna hakuna.
Hakuna. Kwa saa hakuna.
Yeye pia ako na nini, muweke pamoja mupeleke.
Yeah.
Hata wewe uko na wazazi, mbona yeye asipelekeko kwenu?
Kwani hiyo namuulizanga hiyo
Hata wewe ni mtoto ya wenyewe, yeye pia ni mtoto ya wenyewe.
wenyewe.
Kama ni mahari mnachanga, ni kama chama, peleka kwao. Tena mchange mpeleke kwenu. Unaona?
Mm. Sasa
Wesi sumbuliwa ati mahari mahari, simwambie basi sina, enda basi, ikipatikana nitakuita. Uone kama ataenda. Mwambie kama mnalazimisha mchukue, alafu nikipata nitawaita ama nitakuita urudi.
namwambianga. Mm.
Hataenda.
Sasa anasemanga haezi enda kwa sababu ako na watoto hapa, haezi enda. Mm.
Na watoto wameshachukuliwa, ndio ati ufuate huko sasa.
Mm.
Na hiyo ni target ya mama mkwe, ubaki peke yako.
Mm.
Simamisha hiyo simu.
Unaona?
Mm.
Ama ni yeye?
Ah, huyu si yeye, au si yeye, huyu ni jirani tu.
Mama mkwe anapiga.
Yeye kama ni yeye hata singetoa simu.
Usifiche kitu. Kama kitu kama ni mbaya, we mwambie ukweli. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mi kazi yangu nimemaliza, my friend.
Sasa nitakuwa vizuri.
Nimemaliza, nataka kukufanyia mambo mawili matatu, alafu nichomoke.
Mm.
Sawa sawa.
Ngoje majibu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
So kama umewatch video, unaweza mfuata tu.
Ah.
Hii video make sure umeweza kusubscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe, subscribe, subscribe.
Hello guys, it's your girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.